Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Twende. Mtazamaji wa BinatV, karibu sana kwenye update ambazo tuko hapa kuweza kusogezea. Kama unavyojua, siku ya leo tupo kwenye baby shower ya mrembo Zuchu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava. Baada ya siku ya jana kuweza kutangaza rasmi kuwa ni mjamzito, na siku ya leo tumefika hapa nyumbani kwake Mbezi Beach kuhakikisha tunakupa zile update zote ambazo zinakuwa zinaendelea, na hapa tunakupitisha kwenye mazingira jinsi muonekano unavyoonekana hapa nyumbani kwake. Kama unavyojua, watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kuwa mtoto ni wa kike ni wa kiume. Majibu yote utayafahamu siku ya leo baada ya kufanya baby shower. So tuko hapa nyumbani kwake kuweza kupitisha, kukujulisha muonekano ukoje. Kwa hiyo tazama muonekano wenyewe ulivyo. Tunaendelea kukupitisha maeneo mbalimbali ya muonekano hapa nyumbani kwa Zuchu. So hebu angalia hapo palipopendeza kama unavyoendelea kuona hapo. Tunakupitisha maeneo mbalimbali uendelee kufahamu jinsi ni kitu gani ambacho kinaendelea, na sisi kama BinatV tutaendelea kukupa ma-update mbalimbali ambayo yanaendelea hapa. So unavyoona hapo viti vimepangwa vizuri kabisa, kuhakikisha kabisa tunakupitisha ufahamu kile kitu ambacho kinaendelea. BinatV, timu ya BinatV tumeweza kufika hapa, so tuhakikisha unapata zile ma-update yote ambayo yanaendelea hapa. Viti, meza zimekaa mahali pake, lakini pia kuhakikisha tunapokea wageni wote ambao watakuwa wanaendelea kufika hapa ili kufahamu kile kitu ambacho kinaendelea. Leo ni baby shower. Maswali yamekuwa mengi sana, mtoto wa Zuchu ni wa kike, wa kiume, au wengine wanajiuliza je, Zuchu ni mjamzito wa mapacha? So majibu yote tutaendelea kuyafahamu siku ya leo hapa. Utaendelea kuyafahamu siku ya leo hapa. So endelea kufuatilia page zetu, endelea kupata update mbalimbali ambayo kila siku tuko hapa kuweza kudondoshia. Mimi naitwa Baraka TZA kutoka BinatV. So endelea kutufuatilia, uendelee kuburudika kama unavyoona hapo, tutakupitisha maeneo mbalimbali uendelee kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia tupata nafasi ya kufanya mahojiano na Zuchu, utafahamu vitu vingi, utafahamu vitu vingi sana. Usiendelee kufanya kitu kimoja, ni kugonga notification hapo, kufanya kusubscribe, kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata update mbalimbali ambazo tuko hapa kama BinatV kuweza kudondoshia. So na hapa ni maeneo mbalimbali tunaonyesha hapo muonekano ulivyo hapa nyumbani kwa Zuchu. Kwa Zuchu.
Niweke extension hapo kaka. Chaji kwanza kama unataka. Haifiki hapa mzee. Haingii. Haingii mwana. Bana. Bana.
So endelea kutufuatilia kufahamu kile kitu ambacho kinaendelea. Kama unavyoona hapo, nguo za mtoto ziko pale, lakini pia maua yamepambwa kwa namna yake. Kwa tuko hapa kuhakikisha unapata zile kitu ambacho unastahili. Lakini pia hapo kuna keki mbele yako. Kama unavyoiona hapo ni keki imepambwa, lakini pia kwa muonekano wake pekee kabisa. So endelea kutufuatilia kupitia BinatV, uendelee kupata update mbalimbali ambazo sisi tuko hapa kuweza kufahamisha, kukujulisha. Lakini pia hapa kuna mdau mmoja bwana. Mambo vipi bro?
Acha mambo yako.
Yuko hapa ameogopa kuzungumza, so utakupa muonekano wote. Lakini pia hapo unavyoona kuna namna fulani hivi baby shower hapo, kuna swimming pool, lakini pia kuna maboto mbalimbali. So endelea kufahamu kila kitu, kile kitu ambacho kinaendelea hapo, endelee kujua ni namna gani kama BinatV tumefika hapa kuhakikisha unapata kile kitu ambacho unastahili. Na hapa ni nyumbani kwa Zuchu. Zuchu, na hii ndio mjengo wake ambao anaishi. Huu ni mjengo wake anaoishi. Lakini pia kwenye sekta ya chakula pia pamekaa vizuri zaidi kama unavyoona hapo. Kameramani wangu atakuonyesha sekta ya chakula iko vizuri, kuhakikisha wageni wote ambao wamefika hapa watapata chakula, lakini pia watapata kufahamu Zuchu siku ya leo Anaenda kufanya baby shower mtoto wake na Diamond Platnumz. Je, Diamond Platnumz atakuja leo hapa? Je, familia ya Diamond Platnumz itakuja hapa? Baada ya kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza mbona Mama Dangote hajamposti Zuchu? Mbona Esma Platnumz hajamposti Zuchu? Je, majibu yote utaweza kuyafahamu kutoka hapa hapa nyumbani kwake. Baada ya muda kufika, utashuhudia Zuchu akitoka ndani akiwa mjamzito. Lakini pia siku ya leo tutafahamu kuwa ni anajifungua mapacha, lakini pia jinsia ya mtoto utaendelea kuifahamu kupitia Binatv. Cha kukusihi tu ni kugonga notification ili uwe mtu wa kwanza kufahamu kile kitu ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Baraka TZA, niko hapa kuweza kukufahamisha lakini pia kukujuza zile update mbalimbali ambazo zinaendelea hapa mtazamaji wa Binatv. Lakini pia nyuma kamera yupo kijana wangu mmoja hivi mpambanaji. Sasa tuko hapa nyumbani kwa Zuchu kuhakikisha unapata update mbalimbali. Leo utafahamu vitu vingi sana. Maswali yote ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na Zuchu utayafahamu siku ya leo. Mimi nakwambia na kuhakikishia tu cha kufanya ni kugonga notification ili uwe mtu wa kwanza kupata ma-update mbalimbali ambayo kila siku tuko hapa kuweza kudondosha. Mtazamaji wa Binatv, kama unavyoniona hapo Baraka TZA, niko mjengoni kwa Zuchu kuhakikisha unapata update mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea hapa. Lakini pia nikwambie tu maswali yote ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na jinsia ya mtoto wa kike, mtoto wa Zuchu, leo utaenda kuifahamu. Je, maswali kwa kinasema kuwa labda ni mapacha, wengine wanajiuliza ni mtoto aina gani? So siku ya leo utaenda kuifahamu hapa hapa kupitia Binatv. Cha kufanya tu comment, kushare, lakini pia kulike ili kuwa mtu wa kwanza kupata ma-update mbalimbali ambayo kila siku tuko hapa kuweza kudondoshia bana. Muonekano ni kama unavyoona hapo, viti vimekaa. Yo, tunaendelea kuendelea kuonyesha jinsi muonekano ulivyo, lakini pia nikwambie tu uendelee kufuatilia peji zetu ili uendelee kufahamu wageni mbalimbali ambao watakuwa wanaingia hapa. Utapata nafasi kuweza kufanya na mahojiano nao, lakini pia kila kitu kimekaa mahali pake kuhakikisha wale wageni ambao wanafika hapa wanapokelewa kwa namna yake ya kipekee kabisa, lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao kufahamu ni kitu gani ambacho wangetamani kufahamu siku ya leo. Lakini pia wewe mtazamaji ambao unatazama kupitia Binatv, fanya kitu kimoja ni comment, kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata update mbalimbali ambazo nitakuwa naendelea kudondoshea hapa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.